Now, the county government of Embu has embarked on a program aimed at assisting farmers diversify their income streams through adaptation of high-value crops and animals that offer more value on smaller farming budget. Towards this end, the devolved unit has distributed Hass avocado and macadamia seedlings, as well as dairy goats and beehives worth 12 million shillings to hundreds of farmers from Kagaria North Ward in Embu West Sub-County. The initiative is part of the Emergency Locust Response Program targeting farmers that were affected by the desert locust invasion in 2019.
Tumebarikiwa sana mgavana wetu kwa miti, kwa mbuzi, tumebarikiwa na ukulima yote. Nitakuwa nikiweka hata pesa kwa mfuko.
Hii weather hapa Kagaari North ni ya mbuzi wa maziwa, kwa hivyo na nyasi ni available, hakuna ati hapa si dry. Tutakuwa tutapanda nyasi kwa wingi na hao mbuzi watakuwa wanakuwa vizuri. Tutaform society ya kufuga mbuzi wa maziwa, na hizi mbuzi zitakuwa zinatusaidia sana juu maziwa itakuwa inatoka hapa kwa wingi.
Wakulima wamekuwa hapo kitambo wakitegemea kulima zao moja, lakini sasa tumeona mambo ya kufanya diversification. Kama huku kwetu unalima kahawa, unalima majani chai na